Kata ya Mabibo nikiangalia takwimu siku za nyuma na wakati huu kipindi hichi ambapo nipo, kuna nafuu kubwa sana, kuna maendeleo makubwa sana kuhusu kwenye swala la usalama. Matukio yako machache. Tukio ambalo kubwa lilitokea siku za karibuni ni hapa eneo hili hapa tulipokaa mheshimiwa. Pale kuna bwana mmoja anaitwa Mbimbi mwenye kile kibanda chake kinaitwa Mbimbi Food. Walikuja vijana wawili siku moja usiku na mimi nilikuja hapa baada ya hilo tukio. Wakavamia kaduka fulani aka ni kamke wake Mbimbi. Ni hayo ilikuwa kupora, lakini hawakufanikiwa kupora. Wakati wanakimbia, Mbimbi kwa kuwa ni mwanamume kweli kweli akaamua kumfuata yule kijana. Lakini bahati mbaya sana yule kijana akampiga risasi Mbimbi, risasi ya tumbo. Lakini naambiwa kwamba anaendelea vizuri. Hilo tukio moja la kusikitisha lilitokea eneo hili. Lakini eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna vikundi vingi vya ulinzi shirikishi ambavyo viko hai. Usiwakatishe tamaa hawa, ndio kilio chao. Naomba niwape namba yangu ya simu. Mwenye kero nyingine yoyote, ofisi zangu ziko pale kituo cha polisi Mburahati. Natoa namba yangu ya simu kwa sababu nimepangiwa muda na mimi sijazoea muda kidogo hivi, ndio maana nafanyaga mkutano wangu peke yangu na wananchi. 0659 885 328. Nairudia hii namba. Hii ndo namba ya OCD wenu wa Magomeni. Ukiona wasiwasi wowote, wakati wowote, una taarifa yoyote ya uhalifu, huna hela, ni bipu, nitakupigia. Wala sitanii. Hii simu Mheshimiwa Rais Samia ameshailipia. Kwa hiyo ukinibipu mimi nitakupigia kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia ameshaiweka hela. Wala sitanii, ni kweli. Nitumie message, uniambie habari ya kutosha. Nisipokuelewa pia nitakupigia simu. Haichagui muda. Haichagui muda wowote, iwe saa 8 za usiku, saa 9, pana una taarifa za uhalifu, unaona kuna hatari, wewe nipigie. Jamani, nimeona hao ni wachache tu, wako wengi. Kuna mtaa wa Farasi, Jitegemee. Nirudie namba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba wananchi wameomba nirudie namba 0659 885 328. Hii ni namba, wewe andika OCD Magomeni. Namba hii hata mimi ninayesimama hapa nitakapohama itaendelea kuwa ya OCD Magomeni. OCD Magomeni, eneo la Mabibo ni sehemu ya OCD Magomeni. Asante sana.
Tumefanya maboresho ya miundombinu ya barabara, masoko, lakini pia kujenga kingo za mito ili kuepusha mafuriko kwenye wilaya hizi. Kwa bahati mbaya, wakati mradi unaanza, wilaya yetu ya Ubungo ilikuwa iko Kinondoni na wilaya ya Kigamboni ilikuwa iko Temeke. Kwa hiyo wilaya hizi mbili mpya ziliukosa mradi wa DMDP. Ndani ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa Mheshimiwa Rais, tunayo habari njema ya kuwaambia wananchi wa Mabibo. Mheshimiwa Rais ameridhia mradi wa DMDP sasa umeshaingia wilaya ya Ubungo na umekwenda wilaya ya Kigamboni. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na sisi barabara zitaboreshwa. Awamu ya kwanza wilaya yetu ya Ubungo tumepewa kilomita 55 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami, kiwango cha zege, na wataweka taa hizi za usiku ili barabara zipendeze. Na ndani ya kata yetu hii, Mheshimiwa Diwani, ipo barabara ambayo inakwenda kuanza kujengwa kilomita 1.3, barabara ya Binti Kayenga inajengwa kwa kiwango cha kisasa na taa zake kwa thamani ya bilioni 2 na milioni 80. Haya ni matunda ya diwani wenu kupaza sauti kwenye baraza la madiwani na Mheshimiwa mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo kupaza sauti bungeni, na hatimaye mmepata barabara hii. Jipigieni makofi mengi sana kwa namna ambavyo rais wetu mpendwa amegusa maendeleo ya kata yetu. Lakini jambo la pili, mafuriko ya mto China na mto Gide. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu. Mvua ikianza watu wana mawazo kweli kweli.
Mito hii imeleta madhara makubwa kweli, lakini ukienda kwenye wilaya ya Kinondoni utaona kuna ule unaitwa Mto Ng'ombe umejengewa vizuri sana, maji yameshatengenezewa njia, hayawezi kwenda kwenye makazi ya watu. Mradi ule ulijengwa na mradi wa DMDP. Sasa DMDP hii imeingia tayari wilaya ya Ubungo, nayo heshima na kwa ujasiri mkubwa kuwaambia ya kwamba rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amekubali kuijengea mto China na mto Gide unajengewa ili mafuriko yasitokee kwenye maeneo yetu. Hiyo ndio kazi ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, na ndio faida ya kupata mradi wa DMDP kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo mmeendelea kupaza sauti ya kuwasemea wananchi, hatimaye serikali imesikia na kuleta mradi wa DMDP. Nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa namna unavyopaza sauti kuhusiana na changamoto hizi na hatimaye serikali imesikia. Na mnifikishie shukrani hizi kwa Mheshimiwa Mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo kwa namna ambavyo ameendelea kuwasemeeni wananchi na hatimaye tunapata maendeleo kwenye maeneo yetu. Mabibo oye! Rais Samia oye! Nani kama mama? Kwa mara ya kwanza na Msafiri naye amesema hakuna. Safi kabisa, mpigeni makofi Msafiri, amekubali kabisa kwamba Rais Samia ametisha kweli kweli. Tunakupongeza sana kada wa Chadema kwa kukubali hilo. Safi kabisa. Mwisho, Mabibo hapa niwapongeze sana kwa mapokezi mazuri leo. Kwa kweli ningeambiwa nitoe matokeo, sijajua matokeo ya mwenezi, sijui kama yana ukweli, maana anaishi hapa hapa Mabibo huyo. Amekuwa katibu wa hapa Mabibo, alafu anatoa matokeo kwamba Mabibo mmetisha. Sasa sijui kama haya majibu ni kweli, lakini dasi tukiangalia tumezunguka maeneo mengi. Tumezunguka maeneo mengi. Wako waliotisha, wako waliotisha, lakini Mabibo mmetisha sana. Hongereni sana tena sana. Umeme unacheza? TANESCO hapo?
Ni kule sasa, sio hapa.
Eh? Ah, ni hapa, sio TANESCO. Nikajua ni TANESCO kule, kumbe ni hapa. Ili maana kero ya kwanza ingekuwa ni umeme. Sasa naomba nitoe zawadi moja kwa heshima ya Mheshimiwa Mbunge Profesa Kitila Alexander Mkumbo na kwa heshima ya Mheshimiwa Diwani Kleruu, kwa heshima ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nilipokuwa napita leo hapa Mabibo, nimeona kila ninakopita naona mabango ya mabondia bondia hivi. Huku bondia, huku bondia, huku bondia. Kwa hiyo inaonekana kwamba Mabibo kwenye eneo la michezo mko vizuri. Hongereni sana tena sana. Sasa natoa ofa. Naomba Mheshimiwa Diwani ofisi yako iratibu. Mwakusanye hawa mabondia. Tupate ushauri namna ya kuwa na siku moja maalum ambayo tutawakusanya wana Mabibo wote tukae eneo moja. Nataka tuwe na mashindano ya boxing ya hapa Mabibo. Na mashindano hayo tutayaita Samia Mabibo Boxing Bonanza. Ndio itakuwa jina. Na bonanza ambaye nani? Bondia eh? Bondia ambaye ataibuka mshindi. Sasa watatushauri maana wana uzito tofauti tofauti. Wanajua mimi nina mechi na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, tumeshajipanga na uzito wetu uko sawa. Watatushauri, watapima uzito, lakini nataka mshindi, bondia atakayeibuka mshindi wa Samia Mabibo Boxing Bonanza, nitampatia zawadi ya shilingi milioni 2 cash. Kwa hiyo andaeni hilo bonanza hilo. Hiyo ni ofa ambayo haijatolewa popote. Hiyo ni ofa ambayo haijatolewa popote. Imetolewa hapa kwa sababu mmetisha sana, mbunge anachapa kazi, diwani anachapa kazi, mmejitokeza kwa wingi. Hongereni sana wana Mabibo kwa mambo mazuri ambayo mmeyafanya. Lakini ningependa sasa tutafute eneo zuri ambalo watu wote watakaa wataona, na wala kusiwe na kiingilio. Kawe ni ka usiku fulani amazing hivi, tunatafuta ka uwanja amazing hivi vizuri, tunaweka pale ulingo, watu wanakaa pale wanaona, singeli za kutosha, Pamoja na wasanii walioburudisha hapa wataimba siku hiyo, lakini tukae hapo tuangalie ngumi kwa wale mabondia walioko ndani ya kata ya Mabibo. Mechi ya ufunguzi itakuwa mkuu wa wilaya na Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Mfikishieni habari kwamba nimeshamsafisha kweli kweli. Kwa hiyo ajiandae yenyewe, mtuambie nini tunafanya. Maana kuna watu walitaka wanipambanishe na Dasi. Wewe hebu angalieni. Dasi simama. Simama. Kama sio kunionea ni nini unipambanisha na Dasi? Yeye nipeni mkumbo hiyo siku. Alafu habari yake mtaiona. Mabibo oye! Mara baada ya kuyasema haya, sasa niko tayari kusikiliza kero za wananchi, maoni ya wananchi, changamoto za wananchi. Hapa nyuma ninao wataalamu wote, wa umeme wapo, wa maji wapo, wa barabara wapo, wa mazingira wapo, wa elimu wapo, wa afya wapo, ulinzi na usalama tupo, kama kuna mambo ya rushwa TAKUKURU wapo. Niambieni mna kero gani?
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkoba, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jamaa,